Kuhusiana na habari za michezo, tulize sisi PMTV tupo imara kukuletea habari zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Karibu sana mtazamaji wetu, karibu. Leo ni siku nyingine ambayo tumepata wasaa kuketi na miongoni mwa wanasoka. Nikisema hivyo ni mtu ambaye anajihusisha na yeye na soka, lakini tunayo mengi ya kuzungumza naye, tutamfahamu. Nataka nikuambie kwamba PMBet ndiyo mchongo wa mjini. Hakikisha kwamba unajisajili kupitia website yao ama USSD namba ambazo ni *149*23 alama ya reli. Ujanja ni kwako kushinda magari, kushinda pesa, ni wewe tu kufanya maamuzi sasa hivi kwa ajili ya kucheza na PMBet. Mimi naitwa Kaina, tunapata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Mr. Rashid Yazidu. Huyu wengi tunamfahamu kwenye harakati zetu za mipira bwana. Tukigusia wachezaji lazima tufahamu management zipoje, lakini pia wale ambao wanawasimamia wapoje. Ni miongoni mwa wanasheria ama tuseme wasimamizi wa wachezaji na wanasheria wa soka kwa muda mrefu zaidi. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, na sasa hivi tunaona kama taharuki ya elimu ya watu kujua namna ambavyo kanuni zipoje katika ngazi ya msimamizi wa mchezaji baina ya mchezaji wake, mambo yapoje hapa kati. Tupo naye hapa Mr. Rashid Yazidu. Karibu sana PMTV.
Asante sana.
Unatuonaje?
Eh?
Umetuonaje?
Naona fresh, mpo vizuri.
Tuko vizuri eh?
Eh.
Na tuna bado, tunasema na bado.
Eh.
Unaamini katika hilo kwanza?
Msiwakomeshe sana, taratibu taratibu.
Atupe tu maua yetu, sijisikie vibaya.
Eh. Taratibu taratibu, msiwakimbize sana wenzenu hivyo. Eh.
Tusiwakimbize. Ila si ndo anasema maisha yanahitaji challenge.
Msiwakimbize sana. Watachoka.
Lazima upate mtu anakuemea hapa kifuani, mgongoni kabisa.
Nawaemea sana.
Tunapeleka sana moto.
Eh. Punguzeni moto.
Sawa, salama lakini.
Salama.
Fresh kila kitu.
Nashukuru Mungu. Alhamdulillah.
Sawa, Mr. Rashid, mimi ni binafsi niseme ni mtu ambaye napenda sana kufahamu vitu nikiviona kama vinanipa maswali.
Kazi zinaendelea. Ndio.
Kumekuwa na ishu nyingi ambazo zilikuwa zinaleta migogoro haswa kwa wachezaji na wasimamizi wake. Kwanza ningependa utupe elimu kuhusiana na msimamizi wa mchezaji ni nani, ama na wakala wa mchezaji ni nani na nafasi gani kwa mchezaji, na meneja wa mchezaji ni nani na nafasi gani kwa mchezaji, ama wote huyu ni mtu mmoja?
Anaweza kawa mtu mmoja na anaweza kawa tofauti, kwa sababu wakala anaweza kawa meneja na anaweza kawa msimamizi. Lakini meneja hawezi kuwa wakala, ila anaweza kawa msimamizi.
Kwa nini meneja hawezi kuwa wakala?
Kwa sababu wakala ameelezewa kwenye sheria yake maalum. Ipo sheria ya FIFA inaitwa FIFA Agent Regulation. Kanuni za wakala za FIFA, ambao wamesema wakala ni mtu ambaye anashikilia leseni ya uwakala iliyokuwa hai.
Ndio.
Kwanza ni mtu ambaye amesoma hizo kanuni za uwakala, amefanya mtihani ya uwakala, akafaulu huo mtihani wa uwakala, akapata leseni ya uwakala, alafu hiyo leseni ya uwakala iwe hai.
Huyo wakala kutoka FIFA.
Yaani vyote hivyo kwa pamoja, kila kimoja kina maana. Kwamba sio tu aishie amesoma, alafu
Amefaulu.
amefaulu akapata na leseni.
Na sio kufaulu tu, leseni yake amepata leseni na leseni.
Sababu ukitoka kwenye kufaulu kuna hatua nyingine unapiga ili upate leseni, ambayo ni hatua ya malipo. Unalipa kuhuisha hiyo leseni yako.
Ndio.
Kuna malipo ya dola 600 imeelezewa na hiyo kanuni hiyo ya uwakala. Sasa hiyo sheria ya uwakala ya FIFA.
Ndio.
Ukilipa zile sasa kwa mwaka ndio unakuwa sasa unapata leseni.
Ndio.
Na hiyo leseni inatakiwa iwe hai, kwa maana hata kama ukilipia mara ya kwanza inatakiwa una renew kila baada ya mwaka. Kwa hiyo unaweza ukawa wakala mwaka huu, hata kama umefaulu mtihani mwakani ukawa hauna status ya uwakala.
Oh.
Sio kwa sababu tu umefaulu mtihani au la, kwa sababu hujahuisha ile leseni. You have to renew kwa kulipa.
Ndio.
Ndio maana kwamba anashikilia leseni ya wakala iliyo hai.
Huyo ndo wakala. Msimamizi anaweza kawa tu mtu yoyote, ama naye ana vigezo vyake.
Yoyote tu. Yoyote anaweza kawa mke wako, mume wako, baba yako, nana.
Msimamizi haina haja ya kuwa na leseni.
Msimamizi kwa sababu anategemea kusimamia kwenye nini? Mpira una mambo mengi. Msimamizi anaweza yani msimamizi na meneja wanaweza kuwa wanaendana, kidogo.
Yaani vigezo vyao vinaendana.
Yaani utofauti wao tu upo kwamba meneja hataki kufanya shughuli za wakala, msimamizi hataki kufanya zile shughuli za wakala.
Wakala pia.
Hiyo ndio theoretically. Japo in practice inakuwa sometimes ngumu kwa sababu hata wao FIFA wanatambua meneja wa mchezaji, unaelewa?
Okay.
Msimamizi atambuliwi, sisi tunasema we put it in Swahili, ndio maana tunasema msimamizi. Inaweza ikawa ina fall kwenye ile ile short hiyo ya meneja.
Msimamizi. Ah, meneja.
Ehe. Sasa lakini sasa huyu meneja ambaye anatambuliwa, yani sababu mpira si mambo mengi na mchezaji ana maisha yake ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukawa meneja mchezaji kwenye mambo yake mengine,
Ndio. Ah.
finance, social life.
Mambo ya utaishije?
Kwa hiyo management ina vitu vingi kuliko agency. Kwa agency inaweza inahusisha agency yenyewe na inaweza ikahusisha na management. Inategemea tu na hao waliokusaini wanataka kufanya kazi gani au mmekubaliana nini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mchezaji anaweza kuwa na mimi nataka tu ufanye representation. FIFA, kanuni za FIFA hizo za mawakala zimeruhusu tu huyu agent ndo mtu pekee ambaye anaruhusa au ana mamlaka za kisheria kumwakilisha mchezaji kwenye shughuli zake za kimpira. Shughuli za kimpira, kwa kwenye kusaini mikataba, kwenye kufanya nini, zile za kimpira.
Kufuatilia kila kitu kuhusiana na makubaliano yanayoingia.
Ehe, wanasema kwenye football activities. Kwa anamfanyia legal representation au anamfanyia representation, sio no legal, lakini kwenye football activities zote zinazomhusu yeye.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni sio football activities, zinahusu vitu vingine ambavyo vinamhusu yeye footballer, anaweza kufanya sasa manager na mtu mwingine.
Ndio. Sawa. Mr. Yazidu, kuna sakata limejitokeza, tunaona mara nyingi sana kuna vitu kama vinajitokeza. Kumekuwa na mgogoro wa miongoni mwa nyota ambao wanacheza katika ligi yetu ya Tanzania, Aziz Andabwile, ambapo madai yalikuwa ni ya mchezaji kutolipwa na klabu yake ambayo anaitumikia. Wewe nani miongoni mwa msimamizi ambao unasimamia wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri na wanacheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Hii ishu kama hii kwenu, kwanza unaizungumziaje ukisimama kama mwanasheria wa masuala haya ya kisoka? Tumeona kesi mpaka imesemekana imeenda kuripotiwa mamlaka ya mpira wetu Tanzania hapa, lakini wapo walioleta pingamizi ya kwamba yule msimamizi ama wakala wa Andabwile hakustahili kuenda kuishtaki kesi kule kwa sababu yeye kama ulivyosema hapo hajatimiza vigezo. Ishu kama hii kwako imekaaje?
Yeah, rephrase vizuri swali lako, maana liko too general. Iliweke specific.
Oh, unasimamia wachezaji wengi sana na unajua sana hizi ishu.
In a specific way. Ndio.
Kwanza pengine labda tuanzie hapa ili uweze kunielewa vizuri. Makubaliano gani ambayo huwa mnawekeana na uongo, yani tuseme na timu ambayo unaenda kumpeleka mchezaji? Uwaga mpo razi mchezaji kuanza kucheza kabla ya kukamilisha vile makubaliano ambayo umeweka, pengine malipo bila kufanyika, mko razi ama kuna kuwaga na nini mpaka kukwepa ishu kama hizi?
Kama unaweka reference kwenye issue ya Aziz Andabwile, si ndio? Ndio reference yako.
Ndio.
Kuna kanuni sasa hivi inatuongoza ile ya kwenye kanuni za ligi kuu. Maanake wao wamechukua maagizo ya FIFA wameincorporate kwenye kanuni zetu. Kwa maana sasa hivi kwa sababu tayari kuna ile sheria ya agency, hizi zinaitwa Football Association, hizi vyama hivi vya mpira sasa vyote vilivyokuwa chini ya FIFA na wenyewe kwenye ligi zao zitambue uwepo hiyo kanuni. Ndio maana na sisi TFF wameingiza kwenye kanuni zetu za ligi kuu kwamba kwenye meneja wa mchezaji, ile kanuni ilikuwa inazungumzia meneja wa mchezaji anatakiwa awe vipi na vigezo vyake na nini na nini.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo miongoni mwa hizo sifa anatakiwa nazo ndio zile nilizokuambia, zilizokuwa kwenye nilizoelezea mwanzo kwenye ile kanuni
Ndio. Ya FIFA zile.
ya FIFA ndo meneja. Japo pale wamechanganya kwenye ile kanuni ukisoma kuna muda imezungumzia wakala alafu kuna muda ikazungumzia meneja.
Ndio.
So kanuni yenyewe it's a bit confusing kwa sababu those two are different persons. Huyu meneja na wakala kila mmoja ana tafsiri yake au ndani.
Ana kazi zake.
Ila wenyewe wamezungumzia kwa vyote. Lakini mwisho wa siku ile key message imefika kwamba huyu wakala anatakiwa, wakala huyu au meneja huyo wa mchezaji anatakiwa awe na nini? Na mkataba na huyo mchezaji. Ukiachana na vile vigezo vingine vya FIFA wakaongezea sasa TFF Awe na mkataba na mchezaji.
Kama wote wameridhiana.
Wawe na mkataba wa maandishi, sio tu wa mdomo, awe mkataba wa maandishi kwa bwana, mimi ni wakala na huyu ni mchezaji, wote tumeridhia kufanya kazi kwa ajili hivi na hivi na hivi.
Pamoja.
Masharti ya mkataba huu yanasema hivi na hivi, wakala atakuwa na majukumu haya na huyu mchezaji naye atakuwa na majukumu haya.
Na majukumu haya.
Kila mtu wajibu wake lazima uelezewe pale. Na kila mtu haki zake lazima pia zielezewe.
Sasa kwa issue kama hii, wewe ukiwa kama msimamizi wa wachezaji, sasa ni mikataba mingi na
Na pia wakamalizia sasa samani. Wakamalizia huo mkataba lazima huo umesajiliwa. Kwanza usajiliwe TFF. Alafu ukishasajiliwa TFF, klabu nayo iwe notified. Mchezaji anatakiwa iambie ile klabu yake kwamba bwana, mimi sasa hivi wakala wangu ni fulani na huu ndo mkataba wetu. Kwa hiyo ule mkataba uwe registered na team, ama kwa maana nyingine uwe copied, yani na team. Timu iwe na knowledge kwamba tuna mkataba, tunatambua kwamba mchezaji huyu wakala wake ni huyu. Kwa sababu mambo mengine yote yanahusu football activities za mchezaji, klabu inaweza siongee direct na mchezaji, kaongea na meneja yake, meneja kaongea na mchezaji.
Kwa hiyo klabu inamfuata meneja moja kwa moja kwanza kabla hata pengine ya mchezaji. Sasa ikitokea mgogoro kama huu uliotokea kwa Aziz Andabwile, nani ambaye anastahili kwenda kusimamia issue ama kesi nzima? Mchezaji mwenyewe, wakala wake au meneja?
Ukiwa kuna mgogoro kwa mfano kama wewe unazungumzia issue za kimaslahi, fedha hizo, kuna economic rights hapo za mchezaji, si ndio? Wajibu katika wajibu ambao miongoni mwa wajibu walikuwa nao meneja kwa mujibu wa kanuni zile za agent alizokuwa nao wakala ni kuhakikisha kwamba huyu mchezaji au mteja wake anapata zile haki zake za kiuchumi, hazipotezi. Ndio hizo tunazungumzia mishahara, maslahi yake, pesa za usajili au anahakikisha anazipata. Kama hazipati, yeye anatakiwa amsaidie kuzienforce, kwa sababu anatakiwa ahakikishe ana protect hizo haki zisipotee. Kwa hiyo meneja yeye wa mchezaji anaweza akaenda kufungua kesi, lakini sio kwa jina lake binafsi, kwa niaba ya mchezaji wake.
Mchezaji.
Lazima mention mchezaji wake. Haitakiwi kwa mfano labda wewe ndo meneja au agent Kaina, alafu club inaitwa club X, sawa?
Yeah.
Wewe ukaenda ukaandika Kaina dhidi ya club X, hiyo kesi itakuwa batili kwa sababu sio wewe mwenye hizo haki, ni yule unayemsimamia. Kwa hiyo lazima iwe ni yule unayemsimamia, yani wewe unamwakilisha kwa niaba.
Mwenyewe, yani kama ni yeye unamwakilisha tu, mwakilishi wa mchezaji.
Kwa hiyo anaweza kawa yuko nyumbani, aendi, wewe unafanya kila kitu, lakini lazima ufanye kwa jina lake.
Oh. Sasa
Na itakuwa ni vizuri ukiambatanisha na mkataba wako ama power of attorney.
ndiyo.
Kwa sababu kama ni sehemu nyingine utakwambia lete power of attorney tu na uhakika huyu amekuwa authorized kufanya hichi kitu. Kwa sababu unamzungumzia mtu mwingine ambaye pengine ipo na national team au amesafiri huku unaendeleza na kesi. Lakini kama ni TFF, kwa sababu ile mikataba ya wakala inasajiliwa pale, obvious wanajua kwamba huyu kweli ni wakala wa nani. Kwa hiyo hawatu require tena ile issue ya power of attorney. Kwa hiyo wataendelea, wata take notice kwamba tuna mkataba wa huyu ndio anamwakilisha huyu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kama meneja wake kuendeleza kesi.
Sasa nilikuwa natamani kufahamu kwa mfano kama ishu ya Bwana Hilal ambaye yeye alienda kupeleka kama msimamizi ama wakala wa mchezaji Aziz Andabwile, yeye akaenda kupeleka kesi moja kwa moja mamlaka ya mpira kwamba kuna madai 1 2 3 dhidi ya klabu ambayo anaitumikia. Lakini tukaona namna ambavyo viongozi ama tuseme baadhi ya wafanyakazi ama uongozi wa Young Africa wenyewe wakasema kwamba hata mwenyewe msimamizi hakuwa na haki za kwenda kuwashtaki wao. Ile imekaaje? Yaani
Yeye locus anayo, labda kama hiyo haki wanaita, mimi sijui kwa undani, ila nazungumzia kutoka ulivyoniuliza. Sawa? Sijui kwa undani walimwambia vipi au vipi, lakini kama unazungumzia locus au haki hiyo ya kwenda, sisi kisheria tunaita locus standi, haki.
Yaani meneja kwenda kushtaki, kwenda kupeleka labda kesi au shauri mpaka hawe na kigezo, mpaka awe na leseni pengine.
Ana locus standi? Hapana, yuseni na leseni. Nimekuelezea kama yeye ni meneja mchezaji na mkataba wake anao umesajiliwa pale, unaelewa? Manake anayo Federation na take notice kwamba huyu kweli ni meneja na sheria za FIFA zinamruhusu yeye kufanya chochote kulinda maslahi ya mteja wake. Kwa hiyo ile anayo hiyo haki na hawezi kuzuiwa kwa mujibu wa hizo kanuni wala sheria za FIFA za kwetu hapa wala za FIFA. Kwa anaweza, lakini pamoja na kuwa wewe unaweza na hiyo haki unayo, pengine unaweza ukaona wewe mwenyewe meneja, haya mambo labda yanahusu sana sheria na mimi sina uelewa wa sheria. Kwa hiyo unaweza ukatafuta mwanasheria kwa niaba ya nani? Ya mteja wako. Kwa kama wewe ni meneja kwa gharama zako either au kwa gharama za mteja wako, inategemea nyinyi jinsi mlivyokubaliana mfumo wenu wa usimamizi upo vipi, unaelewa eh? Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa gharama za huyu au kwa za huyu, lakini ukatafuta mwanasheria amfanyie presentation ya kisheria, lakini wewe ukiwepo unashuhudia na unajua kinachoendelea kila hatua, unaelewa? Lakini kama kuna faida nyingine, unakuta yule meneja naye ni mwanasheria, kwa hiyo anaelewa, kwa hiyo anajua upande wa management na anajua sheria zenyewe pia zinasemaje zilizokiukwa. Kwa hiyo anakuwa na faida mara mbili. Kwa hiyo anaweza akaendelea mwenyewe pale pale mahakamani bila kuhitaji mwanasheria mwingine au wakili mwingine kuja kuendelea na ile shauri.
Ndio. Sawa, ukiwa kama sasa mwanasheria na unafahamu sana kuhusiana na masuala haya, tunaona kesi zimekuwa zikijirudia mara kwa mara kwa upande wa madai, wachezaji wakilalamika, pengine vilabu vikichelewesha malipo, tunaona hata mpaka wengine wanafungiwaga usajili, wanachelewa kusajili. Tumeona Fountain wamekutana na mzaa huu wa kipindi hiki. Kipi kifanyike? Pengine unatazama vipi hii issue kwa upande wa ligi hii ya Tanzania? Kumekuwa na kesi kama hizo mara kwa mara zikijirudia.
Speaking of the cases, hiyo kweli it's a challenge kwa sababu mimi I've been doing it, I've been practicing it kwa miaka 7 sasa hizi. Ehe, najua challenges za.
Unajua vingi kweli.
I can tell, yani I can tell kwenye upande huu wa mpira I'm the leading kwa sababu ndio nimefanya kesi nyingi sana za wachezaji. Ukiachana na wanasheria ambao wanasimamia vilabu, kwa wanasheria ambao ni private practitioners wanawasaidia wachezaji. Yeah, mimi ndio nimefanya kesi nyingi, you can even ask TFF wenyewe na kamati. Nimefanya kwenye kamati tofauti tofauti.
Kesi gani iliwahi kukusumbua kwanza?
Kesi ilinisumbua.
Iliwahi kweli kukusumbua ukasema, bwana hii mpira huu hatari.
Kesi ilinisumbua sana ilikuwa ni kesi ya Polisi Tanzania. Ilikuwa ina changamoto nyingi za ndani na nje ya mpira. I can tell, ilikuwa si kama miaka 3 imepita au 2 imepita hivi.
Oh, ilikuwa na mchezaji?
Ilikuwa dhidi ya Joseph Kimwaga na Aaron Lulambo dhidi ya Polisi Tanzania.
Ya madai nayo.
Ya madai na wako nadai hiyo.
Ndo kesi zenyewe.
Kabla Polisi Tanzania haijashuka daraja. Ule msimu ilikuwa iko ligi kuu, ule msimu ambao wenyewe ndio ilishuka. Hii kesi ilikuwa ina, of course kuna kesi nyingine, lakini hiyo mimi naweza kuichukulia kwa sababu ilikuwa kwanza ilikuwa ndefu sana. Kwa sababu mostly kesi za mpira zinakuwa za muda mfupi zinaisha. Ile ilienda sana. Ilikuwa na mambo mengi mengi mengine ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa. Lakini mwisho wa siku iliisha, wachezaji wakashinda wakapata haki zao vizuri.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Mr. Yazidu.
Kuna swali gumu umeuliza, mimi nimejibu kitu kingine, sio swali uliouliza.
Ilivi?
Hapo wakati kabla ya kuja uliuliza nini hapo? Inaonekana sikuja kwenye wakati unaelezea
Malipo ya wachezaji, yani mchezaji kukubali kuanza madai.
kwenye madai hapo umezungumza kwenye madai hizo, nilikuwa nakuja kwenye key point. Kwenye hizo madai na hizo cases, kwa nini vilabu vinakuwa na hizi cases zinajirudia kama Fountain Gate umemention, umefungiwa usajili na nini?
Yanga tunaona inajirudia hii.
Issue kubwa ni elimu. Yaani challenge ziko nyingi na reasons zinazopelekea hizo cases zinaweza kuwa nyingi, lakini issue kubwa ni awareness, elimu. Elimu ya mambo ya mpira wengi hawana. Unajua vilabu vyetu vingi vya ligi kuu especially vidogo, kwa sababu kesi nyingi za TFF ni za timu ndogo. Za Yanga na Simba utakuta mara chache sana, kwa sababu ni timu kubwa, ukikuta kesi yake inakuwa viral sana. Ila ingekuwa nyinyi waandishi wa habari mnakuja pale TFF kila vipindi vya kesi, mngeona most of the cases ni timu ndogo. Simba, Yanga mara moja moja sana. Sasa hizi kesi za timu ndogo zinasababishwa sana na elimu. Viongozi wanaoteuliwa kwenda kuwa ma CEO, kuwa ma manager, ma secretary, yani wale kuwa kwenye administration ya club wale wengi hawaelewi mambo ya mpira na sheria za mpira, wanachukulia vitu for granted. For instance, mtu anaweza akam terminate tu mkataba wa mchezaji, yani akavunja tu mkataba wa mchezaji.
Ghafla.
Yani kwa mfano wewe hapo Kaina huja perform, una mkataba miaka 2, umekusajili, umetumia miezi 6, tumefika dirisha dogo tu pale, hatujaridhishwa na performance yako, tumeona kuna another winger tunaweza tukamleta hapa akatusaidia, basi tunakuvunjia tu mkataba Kaina ne bila chochote.
Bila kutimiza sheria na haki za kuvunjiana mkataba.
Sasa wao wanaona wako sawa na wana haki kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Wewe ume underperform, wamekuhukumu kwenye underperformance, unaelewa? Sasa kumbe sheria hazitaki hivyo za mpira, unaelewa?
Okay.
Morally unaweza kuona ni sahihi kweli, lakini kwenye sheria legally sio sawa.
Kwa hiyo maana yake mchezaji akitoka pale akilalamika kwa mwanasheria, anaambia leta twende tukafungue kesi. Unayo haki hapa kisheria. Ndio makesi yanakuja na kuja. Sasa ifikie wakati viongozi watake kuelewa na kujifunza kwamba sheria za mpira zipo, ama ifikie wakati basi hizi vilabu viwe vina wanasheria ambao pia wanauelewa na mambo ya sheria za mpira, ziwaongoze kwamba jamani, mnafikia wakati mnataka kusitisha huduma za huyu, sheria inataka hivi, tufanye 1 2 3. Kanuni namba 17 ya FIFA inataka tufidie haki zake mchezaji zilizobaki zote kwenye mkataba, kwa sababu kanuni namba 13 ya sheria za FIFA inasema mkataba unatakiwa uheshimiwe, mkataba wa mchezaji na klabu unatakiwa uheshimiwe. Alafu ukasema hauruhusiwi kuvunjwa isipokuwa kwa mambo mawili: expiry of time, muda wake upite, au mutual agreement, ama kuwe na makubaliano ya pande mbili ya kusitisha. Kama bwana, tumekubaliana, nimeridhika, nimepewa mishahara ya miezi 4 badala ya mwaka mmoja uliobaki, au nimelipwa miezi 6, na akaridhika akasaini, hatodai tena chochote kuhusiana na haki zake zilizobakia kwenye mkataba. Kwa maridhiano unaweza kusitisha. Sasa hawafanyi hivyo, unakutana barua hatukutaki.
Sawa bwana Mr. Rashid, bwana sisi tuseme tunashukuru kwa uwepo wako hapa.
Kesi haziwezi kuisha.
Tumefurahi na mengi tumejifunza kupitia mambo ya kanuni, maana ndio vitu ambavyo vinatuchanganya changanya.
Ndio, ndio.
Wala sisi tumemaliza, lakini kwambia endelea kufuatilia PMTV, tunaendelea kuzungumza habari zote za michezo. Ni PMTV TZ kupitia website yetu kama pmtv.co.tz, ama vile PMTV pale Instagram pia na YouTube channel yetu. Shukrani sana, mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Mr. Rashid Yazidu. Tumezungumza mengi, msimamizi wa nyota mbalimbali ambao wanafanya vizuri sehemu mbalimbali.
Ndio.
Endelea kubaki na sisi, shukrani sana.